Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya rehema na fadhili zako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri hii ya Jumanne ya leo ambayo Bwana umetupa kwamba twende tukalitumikie kusudi lako tena katika siku njema leo. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa neema ya ulinzi wako usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Tunalindwa kwa nguvu zako Mungu kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Na Bwana umetutegemeza, umetufadhili, umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo katika mapenzi yako. Tunakushukuru Mungu wetu. Baba, ninakushukuru kwa neno lako naloenda kusema nasi. Bwana, naomba ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya siku nzuri ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukiambatana pamoja kutafuta uso wa Mungu, na nikutie moyo pia, kama utapata neema nafasi kesho kutwa Alhamisi, lakini pia Ijumaa, lakini pia Jumamosi, tutaenda kuwa na maombi ya siku tatu maalumu ya kumaliza nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2022 na kuingia katika nusu ya pili ya mwaka 2022. Siku tatu za maombi maalumu kumaliza mwezi wa sita na kuingia mwezi wa saba. Kama utapata neema ya nafasi, naomba nichukue nafasi hii kukualika tukaambatane pamoja kwenye maombi haya, tukamshukuru Mungu. Kuna baadhi ya maombi nitakushirikisha tuweze kusimama pamoja. Asubuhi ya leo ninataka nikuletee ujumbe maalumu kwa makanisa saba. Ujumbe maalumu kwa makanisa saba ambao mtumishi wa Mungu Mtume na Yohana alipewa na Mungu, alipewa na Bwana Yesu katika nyakati ambazo alikuwa kwenye kifungo kwenye kisiwa cha Patmo. Waliomfunga waliona kana kwamba wamemaliza, lakini ndiko ambako alikutana na ufunuo wa unabii huu. Akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Akaandika, na Bwana Yesu alikuwa anamwambia mambo ya nyakati nyingi zilizopita, akawa anamueleza kwa nyakati pia nyingi zinazokuja. Kwa hiyo akajaribu kurekodi mambo haya. Akajaribu kuyarekodi mambo haya, na alipewa maagizo ayaandike. Na wakati Bwana anamwambia, akamwambia kabisa yaandike kwa sababu muda wake ukaribu kutimia. Na akaweka wazi kwamba hakika atarudi kuja kulinyakua kanisa. Alipokuwa katika hali ya kiroho sana, mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Yohana, Roho Mtakatifu alimtokea akamweleza namna ambavyo anapaswa kuyatilia maanani. Anasema alimuona Bwana Yesu akiwa katika mazingira ambayo nywele zake ni nyeupe kama sufu, kama theluji, na macho yake yalikuwa yanang'aa kama moto. Anasema miguu yake ilikuwa kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru. Na anasema kwamba akawa anasikia sauti kama sauti ya maji mengi sana. Na anasema alimuona Bwana Yesu akiwa na nyota saba mkono wake wa kuume na upanga mkali. Lakini pia anasema kwamba aliona vinara saba vya dhahabu. Sasa Ufunuo sura ya pili Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema kwa hiyo alivyokuwa ameona hivi vinara, akaambiwa kwamba aandike ujumbe. Na Yohana anasema kwamba zile nyota saba ambazo aliziona kwenye mkono wa kuume wa Bwana Yesu na vile vinara saba, sema zile nyota saba ni wale malaika saba walio juu ya makanisa yale, na vile vinara saba ni makanisa saba. Na ninataka uelewe hili, kuna malaika maalumu wanahusika kwa kila kanisa, kama hujui. Kuna malaika maalumu wanahusika kwa kila kanisa. Na unajua kwamba malaika anamwakilisha Mungu, Si unajua malaika anapotokea anakuja na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo uelewe hii kitu. Kwa hiyo anasema vile vinara saba ni makanisa saba, lakini zile nyota saba ni wale malaika saba wa yale makanisa. Elewa hilo. Kama mnamtumikia Mungu katika roho na kweli, na mmeamua kumtumikia Mungu kikweli kweli, yuko malaika wa Mungu kwa ajili yenu. Kwa hiyo Yohana akaanza kuandika ujumbe kwa makanisa haya saba. Huu ujumbe ndio ambao ninataka tuupitie. Tuupitie kutoka kwenye huu ujumbe. Nataka tuupitie huu ujumbe tuweze kujifunza, kwa sababu ujumbe huu ulikuja na agency yake, ulikuja na uharaka wake. Kwa sababu ukijifunza sura ya kwanza mstari wa 3 anasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Bwana Yesu alikuwa anamuonyesha Yohana ya kwamba unabii huu majira yake yanaenda kutimia muda si mrefu, yanaenda kutimia. Kwa hiyo Yohana akachukua kalamu akaanza kuandika. Akaanza kuandika. Mstari wanasema Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, anayeandikia anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa ufalme wa dunia, yeye atupendaye na kutosha dhambi zetu katika damu yake. Nataka kuelewa haya mambo mawili asubuhi ya leo, kabla sijaanza kukuletea ujumbe wa makanisa haya saba. Mambo haya mawili, anamtaja Mungu kwa ukamilifu wake na mwana kondoo Yesu Kristo. Anamuita mwana kondoo kama shahidi mwaminifu. Nataka uelewe hili mpendwa mwana Mungu, hasa tunapo approach mwisho wa mwezi huu wa 6. Nataka uelewe huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Kristo ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu mwaminifu sana. Lakini Yohana anaweka wazi kabisa. Anasema kwamba Yesu anatupenda kwa sababu anatuosha dhambi zetu kwa damu yake. Na kama haitoshi, anatufanya sisi kuwa ufalme na makuhani. Anatufanya kuwa wafalme na makuhani, kwamba tutawale na kuomba juu ya ulimwengu. Mpendwa mwana Mungu, ninataka nikutie moyo, tuelewe kuna ujumbe muhimu sana kwa ajili ya makanisa haya saba. Sisi tuliofikiriwa na majira na nyakati hizi za mwisho tuweze kujifunza. Sasa jioni tutaanza kujifunza. Tutaanza kujifunza ujumbe huu, tutaanza kujifunza tuweze kupata kitu cha kutusaidia kupita. Baba, ninakushukuru. Leo ni siku njema ya Jumanne iliyopata neema na kibali machoni pako. Tunapoenda kukutumikia Bwana wetu na Mungu wetu, tunaomba neema ya mafanikio katika siku ya leo, sawa sawa na Zaburi ya 118 mstari wa 25. E Bwana, ninaomba tuokoe. E Bwana, ninaomba ukatufanikishe mambo ambayo tunaenda kuyafanya siku nzuri ya Jumanne ya leo, yakapate kibali machoni pako, yakapate neema machoni pako, ukatuwezeshe Mungu wetu na Baba yetu. Tazama waja mawinguni Kristo, na kila jicho litakuona Na hao waliokuchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yako. Baba, tunakushukuru sana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tujalie neema ya kufanikiwa katika mambo ambayo tunaenda kuyafanya. Wewe uliye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, uliokuweko na utakaye kuja, Mungu wetu, ninaomba ukatusaidie tunapoenda kukutumikia tena katika siku ya leo, tukakutumikia kwa uaminifu ili Bwana ukaweze kutukuzwa. Ninakushukuru Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakia baraka za Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru.